Mtafute na diwani awepo. Mama, si uko pamoja nao Waipala? Haujasikika, sijakusikia bado.
Kweli wanatutendea vizuri, lakini ukitoka tu wewe wenzako wana mengine. Hapa Waziri Ndejembi alikuja kwenye ardhi hiyo ya Mahomanyika, alikuja kuiruhusu, akasema hili eneo lenu, lakini alipoondoka tu tayari watu wajiji. Sasa tunasema leo tunakamata pindo la Yesu mpaka tupone.
Aya, mama msaidieni, tumeshamsikia. Kesho tutakuwa na hicho kikao, msaidieni tu. We, huyu ni wa kijiji gani hicho? Ni Ipala hiyo hiyo na yeye. Na yeye ni wa Ipala. Nani? Wa Homanyika. Na nyie tumesema kiongozi wenu kesho tutakuwa nao watatu. Mimi nitawasikiliza mwenyewe. Sawa? Wamesema kesi iko mahakamani. Hebu mmoja aongee hapo. Hebu mpe mmoja aongee. Ngojeni tusikilizane, tulieni tusikilizane vizuri. Waambieni mama atulie tusikilizane. Hoja yake imeshafika. Mama, usiwe na shaka, umeshafikisha hoja, nimekuelewa vizuri, nitalisimamia mwenyewe. Tunataka yule wa Homanyika, mmesema wewe Mazengo nimeshakusikia wewe wa Ipala. Ehe, mwingine yule?
Mimi siwezi kuongea vitu vya ajabu.
Yule mwingine yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe uniwie radhi kama nitapitiliza semi kulingana na hali tulionayo kwenye hiyo mitaa yetu. Nikikushirikisha tarehe 28 ya mwezi wa pili, wenye viti watatu nikiwemo mimi na wenzangu wawili tulikamatwa kuwekwa ndani.
Wewe ni mwenyekiti wa wapi?
Mimi mwenyekiti wa mtaa wa Sokoine kata ya Ipala, na mwenyekiti wa Mahomanyika mtaa kata ya Nzuguni, na mwenyekiti wa mtaa wa Azimio kata ya Ipala.
Mahomanyika yuko wapi mwenyekiti wake?
Naam.
Mwenyekiti wa Mahomanyika yuko wapi?
Yupo mheshimiwa.
Yuko wapi?
Atakuwa maeneo ya jirani hapo.
Sasa nilichotaka tukubaliane, kwa sababu hoja yenu ni mahususi na inahusisha kundi la watu wengi na hapa ni mkutano, nilitaka hizo hoja mahususi zote niziitishe ofisini na wale wahusika wawepo ili tuamue tumalize.
Mheshimiwa, mimi sikubishii, nikuombe mheshimiwa. Naamini kabisa kazi unayoifanya ni utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mheshimiwa, walioko chini mheshimiwa wanatunyanyasa.
Wewe ushauri wako ni nini?
Naam.
Ndio nakusikiliza, ushauri wako ni nini?
Mimi nikuombe upimaji uliopo kwa sasa usimamishwe, waje wakae na wananchi, watie makubaliano. Hiyo ni hatua ya maendeleo, hakuna anayepinga wala kukataa. Lakini kutoshirikishwa ndiko kunakotuletea taharuki. Kwa nini wapime na askari kama mali ni ya kwao?
Nakubaliana na hoja yako, isipokuwa sasa we unataka tufanye sasa hivi.
Naam.
Mimi nataka kesho ndo tulimalize.
Nikushukuru sana, lakini tarehe 28 mwezi wa 3 wananchi walikamatwa 26 wakawekwa ndani.
Si kesho?
Mpaka leo tunavyoongea tarehe 16 wametoka mahakamani. Tarehe 5 mwezi wa 5 wanarudi mahakamani. Wamesingizia wameharibu mali za serikali zenye thamani ya milioni 4.
Ndio
Lakini sasa walienda kuuliza tu.
maana nimeita kikao. Hayo yote njoo nayo kesho. Si ni jamani,
Asante, nikushukuru. Mheshimiwa, naomba nimruhusu na mwenyekiti mwenzangu naye aseme hata kama mawili matatu. Tunakuomba sana.
mwenyekiti huyu si ndo wa Ipala?
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kuna zoezi linaloendelea kuhusiana na jiji la Dodoma. Kwa unavyosema tukutane kesho, tunakushukuru, lakini kuna uuzaji wa viwanja unaendelea kwenye mpango wa Tausi. Mheshimiwa nani waziri aliyekuja juzi hapa alisema wasitishi, lakini wanaendelea mpaka leo wanauza. Wanauza. Hata juzi kuna muungano mmoja alikuja kwangu, ameona kwenye mtandao akaja.
Njoni nayo yote hayo kesho, nawaita wote. Wote nawaita wote, jiji watakuwepo, wizara watakuwepo, TAMISEMI watakuwepo, wizara ya ardhi watakuwepo na TAMISEMI watakuwepo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu. Naomba tutetee.
Ndaongeza na mambo ya ndani atakuwepo kama kuna watu watafanya ukorofi ili hatua zichukuliwe.
Sawa sawa sawa.
Atakaye kaidi maelekezo hayo tutachukua hatua. Sasa andikisheni wenye viti wote nyie wa eneo hilo linalohusika, wenye viti wote chagueni na wajumbe wa kutoka kwenu.
Katika kila maeneo hivi vijiji mlivyovitaja. Kesho katibu, kesho iwe saa ngapi kabla ya kwenda bungeni? Saa mbili, mbili, mbili na nusu. 2:30. Basi haya makundi ambayo tumesema tukutane nao kesho saa 2:30, wale Wakongwa saa 7, alafu mwaite wahusika wanaohusika.